Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ni Juni 29 mwaka 2023. Somo la leo linasema Masihi wa Bwana. Somo la leo limejengeka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu, sura ile ya 15, aya yake ya 13 na 14. Neno la Mungu linasema, wakapiga kelele tena, msulubishe. Pilato akawaambia, kwani ni ubaya gani aliyoutenda? Wakazidi sana kupiga kelele, msulubishe. Wakati wa kusulubiwa kwa Kristo, wale waliokuwa wameponywa hawakujiunga na umati ule wenye zogo katika kupaza sauti, msulubishe, msulubishe. Huruma zao zilikuwa kwa Yesu, kwani walikuwa wamekwisha kuhisi huruma yake kubwa na uweza wa ajabu. Walimjua kuwa Mwokozi wao, kwa maana alikuwa amewapa afya ya mwili na roho. Walisikiliza mahubiri ya mitume na kuingia kwa neno la Mungu mioyoni mwao kuliwapa ufahamu. Wakawa mawakala wa rehema ya Mungu na vyombo vya wokovu wake. Umati uliokuwa umekimbia kutoka kwenye ua wa hekalu, baada ya muda polepole ulirudi nyuma. Walikuwa wamepona kidogo kutokana na hofu ambayo ilikuwa imewakamata, lakini nyuso zao zilionesha kusitasita na woga. Walizitazama kazi za Yesu kwa mshangao, nao walisadikishwa kwamba ndani yake unabii kuhusu Masihi ulitimizwa. Dhambi ya kuinajisi hekalu ilikaa kwa kiwango kikubwa juu ya makuhani. Ilikuwa ni kwa mpangilio wao ndipo ua uligeuzwa kuwa mahali pa soko. Watu kwa ulinganisho hawakuwa na hatia yoyote. Walivutiwa na mamlaka ya kiungu ya Yesu, lakini kwao ushawishi wa makuhani na watawala ulikuwa mkubwa sana. Waliuchukulia utume wa Kristo kama bidaa, jambo jipya ambalo halikuwepo katika utaratibu wa kidini, na walihoji haki yake ya kuingilia kati kile kilichoruhusiwa na mamlaka ya hekalu. Walikasirika kwa sababu biashara ilikuwa imekatizwa, nao walizimisha kusadikisha kwa Roho Mtakatifu. Zaidi ya yote, makuhani na watawala walipaswa kuona ndani ya Yesu Masihi wa Bwana, kwani mikononi mwao kulikuwa na vitabu vitakatifu ambavyo vilielezea utume wake. Nao walijua kuwa utakaso wa hekalu ulikuwa udhihirisho wa kilicho zaidi ya uwezo wa kibinadamu. Ingawa walimchukia Yesu, hawakuweza kujiweka huru kutoka kwa mawazo kwamba anaweza kuwa nabii aliyetumwa na Mungu kwa ajili ya kurejesha utakatifu wa hekalu. Kwa staha iliyozaliwa na hofu hii, walimwendea na swali, ni ishara gani utuonyeshayo kwamba unafanya haya? Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, ni lini nimeruhusu mashaka yangu au mawazo yangu ya kabla ya kujua kuzuia udhihirisho wa wazi wa utendaji wa Mungu maishani mwangu? Ninawezaje kutathmini na kufaidika na msukumo wa majaliwa ya Mungu? Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, na kwa nukta hiyo ndiyo mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.